Hello, it is me again, kaka wa madhabahuni. Wengine wanapenda kuniita Apostle Alex na wengine wameenda mbali sana wananiita kaka mwenye fimbo ya Musa. Hii yote tu ni utambulisho, lakini main point kuu ni nini? Tofauti ya mtu na mwanadamu. Asilimia kubwa tumekuwa tukilia, yamkini tukiumizwa, yamkini tunaona kama dunia imekuwa ni ngumu, ni kwa sababu hatujajua watu wa kuchangamana nao. Ukishindwa kujua watu wa kuchangamana nao, basi maumivu itakuwa ni sehemu yako, kilio kitakuwa sehemu yako. Kwa nini? Ni kwa sababu hujajua ni nani wa kuambatana naye. Basi kuna tofauti mkubwa sana kati ya mtu na mwanadamu. Sasa mtu akiambatana na mwanadamu, lazima kuna mmoja atalia mahali hapo, na hiyo ndio maana utakuta wadada wako wanasema, yani huyu kaka nilimpenda lakini ananiumiza moyo, sijui nini, huyu ananiumiza moyo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu haya makundi mawili hayawezi yakaambatana yakaleta matokeo mema. Basi yakiambatana yataleta matokeo ya machozi. Ninazungumza nini? Ni sawasawa na kuku na mwewe eti wameambatana, lazima kuna mmoja atalia. Sasa main point ni ipi? Nataka tuingie kwa undani tumchambue mtu, alafu tutaingia tena kwa undani tutamchambua mwanadamu ni mtu wa aina gani. Basi maandiko matakatifu katika kiini cha mtu ninapata kuona kinaanzia katika ile Mwanzo 1:26. Maandiko matakatifu yanapata kuniambia namna hii: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na kadhalika huko mbele. Kwa hiyo tunapata kuona kumbe mtu mwanzo wake unaanzia wapi? Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kumbe mtu siku zote ni mfano wa Mungu. Lakini nayo nikienda katika Mwanzo ile 1:27, nayo inapata kuniambia Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanaume na mwanamke. Sasa ninapata kuona kumbe mwanaume na mwanamke wote waliumbwa kwa mfano wa Mungu. Okay. Sasa swala si kusema kuumbwa kwao, swala ni kujua, je, mfano wa Mungu ni nini? Mungu ni nani? Kwa nini tunasema wameumbwa kwa mfano wa Mungu? Lazima tujue, je, huu mfano wao Mungu ni nani? Main point, lazima ujue Mungu ni nani. Hauwezi ukasema mimi ni mfano wa kitu fulani, alafu hicho kitu tusikijue kina nini. Lazima tujue hicho kitu ni nini ili tuseme huyu ni mfano wa kitu fulani. Amen. Lazima tumjue Mungu ni nani. Basi ninaposoma maandiko matakatifu katika ile Yohana 4:24, maandiko matakatifu yanapata kuniambia Mungu ni roho. Kumbe sasa tunapata kujua kumbe mtu ni roho. Come on. Nasema asante Mungu. Kama Mungu ni roho, basi mtu ni roho. Ina maana Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ina maana Mungu aliifanya roho kwa mfano wake. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu ambaye uko unanisikiliza mahali hapo. Sasa mtu amegawanyika katika matawi makuu matano. Tawi la kwanza linaanza ni mtu anayeishi ndani ya mwili. Mtu siku zote anaishi ndani ya mwili. Namba mbili, mtu ametoka kwa Mungu. Namba tatu, mtu asili yake ni Mungu. Namba nne, mtu anafanya mapenzi ya Mungu. Namba tano, mtu haonekani katika macho ya nyama. Na hii ndio sababu utakuta watu wanasema huyu jamaa ni mtu sana huyu. Yaani kwa alivyonitendea huyu jamaa ni mtu. Kwa nini usimuoe huyu dada? Ni mtu. Huyu ni mke, ni mtu jamani, muoe huyu. Why watu wanasema ni mtu? Ni ile roho ambayo iko ndani yake imedhihirisha matendo fulani, na ndio maana watu wameyaona yale matendo wakajua kumbe roho ya huyu mtu ni nzuri. Kumbe mtu sio mwili, sio mashavu, sio masikio, sio mamikono, no, bali mtu ni roho. Sasa hapo nina imani kuna mtu mmoja ameanza kunifuata. Okay, tumeshajua mtu, kumbe mtu asili yake ni Mungu. Kumbe mtu ni roho. Kama Mungu ni roho, basi mtu ni roho. Sasa awamu ya pili tunaenda kumchambua mwanadamu. Mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni nani? Ninaposoma maandiko katika ile Mwanzo 2:7 inapata kuniambia Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapuliza pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo tunapata kuona nini? Mwanadamu ameumbwa akiwa na sehemu kuu tatu: mwili, nafsi na roho. Sasa kumbe mwanadamu ameumbwa akiwa na sehemu kuu tatu, kuna mwili, kuna nafsi, alafu kuna kitu cha tatu, kuna roho. Tunaendelea mbele. Namba mbili, mtu wa nje ni mwili ambaye ni mwanadamu, huyu ni udongo ama dunia, ametoka mavumbini na atarudi mavumbini. Hupenda kufanya mapenzi ya dunia. Siku zote ukiangalia mwili, shughuli yake kubwa hupenda sana mambo ya dunia, na hapo ndipo ambapo utasikia oya, mimi na mademu watano mwanangu, oya mimi sijui na hivi mara tisa, oya mimi nakwambia mwanangu kuna demu hivi mmoja hivi ananyashi sijui, yani huzungumzia mambo sana ya kimwili, yani mambo ya kidunia, bali si mambo ya roho. Sasa ukimpenda mtu ambaye yuko nje, siku zote mambo yake huwa ni mambo ya dunia, bali roho siku zote Kuwa ni mambo ya mbinguni. Ninaposoma Wakolosai wa kwanza 15:47 mpaka 48 inapata kuniambia mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Namba 48 inaniambia kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo wa mbinguni. Amen. Sasa yule wa mbinguni ndio mtu aliyoko ndani, lakini huyu wa udongo ndio mwanadamu. Sasa niko ninakusii kitu kimoja, mtu wa Mungu, make sure watu ambao unaambatana nao ni wale ambao hutenda mambo yao kupitia roho, bali sio kupitia mwili. Na hapo ndipo ambapo utakutana na mtu mmoja amejikusanyia marafiki wengi sana, na hawa marafiki aliojikusanyia ni wale ambao wanasikiliza sana mili yao, na wako wanasema ipo siku tutakuwa matajiri. Nataka nikwambie, hayuko mtu aliyofanikiwa kwa kusikiliza mwili wa udongo. Waliofanikiwa ni wale waliosikiliza katika roho. Waliofanikiwa ni wale ambao wamesikia ndani yao nini kunasema. Ukisoma pia Warumi 8:5 hadi 9 inapata kuniambia, kwa maana wale waufatao mwili hawayafikirii mambo ya mwili, bali wale waifatayo roho hufikiria mambo ya roho. Nisikilize, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Nisikilize mtu wa Mungu, hapo ndipo ambapo unakutana sasa na ka boyfriend kako, unasema haka ndiko ka boyfriend kangu, ndiko ka my husband to be, lakini kanafata mwili sana. Ndio ile utasikia nitumie picha zako za utupu, sijui hivi na hivi, sijui hivi, yani kako kanaongeaga mambo ya mwili tu, na wewe uko unasema oh, haka ndiko ka husband material, haka ndiko ka future. Una lose your time, unapoteza muda wako. Mwanaume anayekuja kwenye maisha yako ni yule ambaye anasikiliza roho, matendo yake yawe ni ya roho. Siku zote mtu anayekuwa na matendo ya roho huwa na imani na wewe, huwa anajitoa kwa sababu yako, huwa ni mtu mwenye kusamehe, kwa sababu asili hii ni ya Mungu mwenyewe. Bali waliokuwa ni binadamu ama wanadamu ni wale ambao huwa hawana imani na wewe, hawana kujitoa kwa ajili yako, hawana kukusikiliza wala kukusamehe. Na hii ndio sababu umekuwa ni mtu wa kujieleza sana juu yao, ni kwa sababu umeambatana na mwanadamu. Lakini ukiambatana na mtu ukimwambia tu bwana, kulikuwa kuna 1 2 3, naomba unisamehe, utasikia nasema don't worry, nimekusamehe mama la mama, hayo yaishe, tuangalie mambo mengine. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye ni mtu hutenda mambo ya Mungu. Sasa mpaka hapa na imani tupo tumepata kuelewa sasa mwanadamu ni nani na mtu ni nani. Kumbe mwanadamu ni hili linyama la nje, alafu mtu huwa ndani. Mwili siku zote unamaanisha mwanadamu, lakini roho humaanisha Mungu ama mtu. Kumbe mtu hukaa ndani ya mwili huu wa mwanadamu ambaye yuko ndani yetu. Na hii ndio sababu maandiko matakatifu yanapata kuniambia amelaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu. Maandiko hayasemi amelaniwa mtu amtegemeaye mtu, bali anasema amelaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake. Kwa nini Mungu asemi amelaniwa mwanadamu amtegemeaye mtu, bali amelaniwa mtu? Kwa sababu Mungu anachojua, anajua ndani ya mtu kuna uweza, ndani ya mtu kuna nguvu, ndani ya mtu kuna kutawala. Sasa kwa nini huyu mtu anategemea kitu kisichokuwa na uweza na kutawala? Na ndio maana hiyo maandiko yanapata kuniambia, kwa maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo. Kwa maana Mungu alijua yeye ni roho yenye nguvu. Na hii ndio sababu watu wengi sana hapo ndipo walipopigwa na shetani, wamekaa wako wanalia, wanaona hatima zao ni mwisho. Ni kwa sababu wamesikiliza matendo ya mwili, ni kwa sababu wamesikiliza wanadamu nini wanasema. Na kumbe hakuna mtu aliyefanikiwa kwa kumtegemea mwanadamu, kwa maana ukimtegemea mwanadamu tayari umekuwa ni laana. Na kama ukiwa katika laana ya Mungu, basi umekaa katika shimo la watu waliotengwa na Mungu, na waliotengwa na Mungu hawajawahi ona mkono wa Mungu, kwa sababu hawajui uweza ulioko ndani yao. Na leo Mungu ananikumbusha niseme na wewe mahali hapa ya kwamba kumbe kuna nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako, ni kwa sababu hautaki kusikia roho yako. Na hii ndio sababu Mungu anasema utakaponisikia kwa bidii. Sikiliza, waliotajirika ni wale waliomsikiliza Mungu kwa bidii. Na tunamsikiliza Mungu kwa nini? Kwa roho. Roho nini inasema ndani yetu, bali sio mwili unasema nini ndani yetu. Kumbe utakaposikiliza mwili kwa bidii utayatenda yale yaliyo maovu. Na hiyo ndio sababu umebaki kuishia kinywa wazi ya kusema mwaka umepita, sijaona Mungu akitenda. Lakini waliosikiliza roho nini inasema, mwaka huu 2025 ni mwaka wa kufanikiwa kwao. Umekaa, kuna saa nyingine unajionea huruma. Nimekuambia huu mwili ni mwanadamu. Yamkini ulijua wanadamu tu ni waliokuzunguka, hata mwili wako umezunguka ile roho yenye nguvu ambayo iko ndani yako. Ukiusikiliza sana, unakutoa kwenye pointi ya mafanikio, unakutoa kwenye pointi ya ndoa yako, unakutoa kwenye pointi ya kazi ya mikono yako. Kumbe kuna haja ya kusikiliza roho nini inasema.
Huwa ninampenda sana Mungu. Akapata kuniambia mwanangu, mwanangu. Nikapata kumwambia yes papa. Akasema 2025 ni mwaka wa kwenda kufanikiwa watu wangu. Nikamuuliza watu wako ni wapi? Akasema wale ambao wanatii sauti yangu, ndani yao nini inasema, wakisikiliza ile sauti kwa bidii, ninatangaza mafanikio juu yao. Ni maombi yangu mahali hapa. Mungu anaenda kukuvusha katika hilo pito unalopitia, lakini nguvu ya kuvuka mahali hapo, ipe nafasi roho yako tu wa ndani aseme kwenye maisha yako, maana anasema ipo nguvu ifanyayo kazi ndani yetu, na maandiko anasema maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Ni maombi yangu mahali hapa, acha nguvu iliyoko ndani yako, yule mtu wa ndani aanze kuwapaleti mambo yako. Sasa badilisha sikio lako, sikiliza kile kitu ambacho kinatoka ndani yako, acha kusikiliza kilichopo nje yako. They call me Kaka wa Madhabahuni, na wengine wanapenda kuniita Apostle Alex. Barikiwa na Mungu akubariki. Amen. Ikikupendeza, unaweza kusapoti huduma hii kwa namba ambazo ziko zinapita mahali hapo chini, ili na wengine wakabarikiwe. Wewe ni mteule wa Mungu. Mungu abariki mahali ulipotoa kwa neema yake takatifu. Amen.